Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kwanza bwana Saidi Ramadhani anaitwa Saidi Ramadhani. Kwanza anatakiwa ashtakiwe.
Saidi Ramovic, Dr. Mo.
Anatakiwa ashtakiwe, anaitwa Saidi Ramadhani. Anatakiwa ashtakiwe.
Kwa nini?
Anatakiwa ashtakiwe kwa kuichafua ligi yetu ya Tanzania bara, NBC Premier League, ligi ambayo imepiga hatua kubwa sana. Imepiga hatua kubwa sana kwa miaka mingi tangu imeanzishwa mwaka 1965.
Nafasi ya 6 kwa ubora.
Bwana Saidi Ramadhani anatakiwa ashtakiwe na TFF, ashtakiwe na TFF kwa kuichafua ligi yetu ya Tanzania bara NBC Premier League ambayo kwa sasa imepiga hatua kufika ligi namba 6 barani Afrika kwa ubora. Narudia tena, Bwana Saidi Ramadhani, kocha wa Yanga, Saidi Ramovic anatakiwa ashtakiwe kwa kuichafua ligi yetu ya Tanzania bara ambayo Azam Media iliweka zaidi ya bilioni 25 ndani ya miaka mitano. NBC wameweka zaidi ya bilioni 25 ndani ya miaka mitano.
Bilioni 6 sahihi.
Azam wameweka zaidi ya bilioni 310 zaidi ya miaka 10. Sio, unanielewa vizuri?
Kuweza kuelewa vizuri sana dokta.
Ligi ambayo matajiri wadhamini wameweka hela. Mohamed Dewji Mo amewekeza hela na matajiri wengine wamewekeza.
Umewekeza pesa.
Leo ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika kwa CAF ranking. Huyu Saidi Sidi Ramovic anatakiwa ashtakiwe kwa kusema ligi yetu ni dhaifu. Maana yake ameichafua ligi.
TFF
Yeye anatokea wapi?
yeye anatokea, yeye ni Mjerumani lakini mara ya mwisho kufundisha alitokea Afrika Kusini.
Nchi yake Afrika Kusini. Ipo ligi namba ngapi?
Of course tumewapita kwa ubora kwa namna ligi yetu ambavyo ipo.
Katika currently CAF ranking ambayo imetoka jana baada ya group stage kutamatika kwenye kombe la shirikisho na kombe la CAF Champions League kwa bingwa. CAF wametoa rank mpya katika vilabu 10 bora Tanzania, vilabu 10
Bora
maana
kwenye ile orodha ya vilabu sasa.
hii hapa ni klabu kimoja pekee ambako ndo Simba Sports Club imo kwa nchi Tanzania, ambako iko namba ngapi?
Kwa nchi ya Tanzania
Namba 6.
namba 6.
Kuna timu nyingi sana zimekosa wawakilishi humu ndani. Hata TP Englebert Mazembe kutoka Kongo imekosa mwakilishi.
Ya Kongo.
Maana hizo ligi zao ndo dhaifu. Sio, unaelewa vizuri?
Sasa kuelewa vizuri sana.
Kocha Sidi Ramovic au Saidi Ramadhani, yeye ndio mdhaifu na timu yake.
Watu wanatakiwa waelewe kidogo ambacho nakiona kwamba
Yaani kocha Sidi Ramovic yeye ndio mdhaifu, yeye na timu yake.
asijumuishwe kwa ujumla.
Asijifiche kwenye kichaka cha ligi kuu Tanzania bara kwamba ndio dhaifu. Yeye ndio dhaifu, kashindwa kufanikiwa kufuzu kwenda hatua ya nini? Ya makundi ya CAF Champions League. Ina maana yeye ndio mdhaifu, yeye na timu yake, na sio ligi kuu. Timu ambayo amecheza nao imemzuia yeye
Kwenda makundi, kwenda robo finali.
kwenda robo finali ni MC Alger, ambayo MC Alger hata kwenye top 10 ya Afrika haimo,
MC Alger. Ipo nafasi ya ngapi hapo? Yaani ambayo imewazuia Young Africans kwenye top 10 ya imo.
imemzuia Young African. Lakini Simba Sports Club kufuzu kwake, mchezo wake wa mwisho kwenda kuongoza ligi, kuongoza kundi A, ameifunga timu kutoka Algeria inaitwa CS Constantine bao 2, na watu wakatamani kuzimia uwanjani.
Kundi. Costa.
Uliona na picha, nimeposti picha nyingi pale. Sio, unaelewa vizuri?
Kwa kuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo Simba ilikuwa ni bora dhidi ya timu kutoka Algeria, ambayo timu kutoka Algeria nyingine imemtoa Yanga, imefuzu. Nani bora? MC Alger ni bora kuliko Yanga. Ligi yetu Tanzania ni bora. Ndio maana mpaka dakika hii imesogea viwango vya FIFA na CAF, ligi namba 6 barani Afrika kwa ubora. Huyu Saidi Ramovic asijifiche kwenye kichaka hicho. Ametukosea heshima sisi mashabiki wa Simba tuliopewa tuzo na FIFA na CAF, tuzo ya mashabiki bora Afrika. Kwa nini FIFA kupitia rais wa FIFA Gianni Infantino pamoja na rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe waliamua kutupa tuzo ya mashabiki bora Afrika kwenye mashindano ya African Football League kwa sababu yaliandaliwa na FIFA yakishirikiana na CAF.
Msepe.
Kama sisi ligi yetu ni dhaifu, walitambua ubora wetu na ndio maana wakaamua kutupa tuzo ya mashabiki bora. Kwa nikiwa kama shabiki bora wa Afrika wa mwaka uliopita ule, mwenye tuzo yake Mohamed Hamisi, na tuzo Tuna tuzo ya mashabiki bora Afrika.
Dokta.
Nikiwa kama shabiki bora Afrika wa mwaka 2023-2024 niliyepewa tuzo na CAF na FIFA.
24.
Namuonya bwana Sead Ramovic na namuelekeza atoke hadharani aombe radhi kwa vyombo vya habari kwa kuichafua ligi yetu na kuita ligi dhaifu. Ligi anakuja hapa National Ahly anakufa, anapigwa kama mtoto. Anakuja hapa Wydad Casablanca anafungwa kama mtoto, pumzi ya moto. Anakuja Horoya, anakuja hapa AS Vita anafungwa kama mtoto. Yeye ndio mdhaifu na timu yake, na wala sio ligi yetu. Ligi yetu ni timu kubwa, ni ligi kubwa sana, dunia nzima wanaitambua. Na leo nakwambia watu wengi saizi imekuwa rahisi kuja kucheza Tanzania Simba na Yanga kwa sababu ya ubora wa timu na ligi
Yani Ramovic anasema kwamba dokta, yani ni ukiachana na Simba na Yanga, hizo timu nyingine ambazo zinafuata hazina ushindani.
ushindani upo. Ndio maana Yanga kapigwa, Yanga msimu kapoteza mechi ngapi?
Ndio anachokizungumzia kapocheza mechi dhidi ya Tabora, mechi dhidi ya Azam 3-1.
Kapigwa bao ngapi za Tabora? Maana yake Tabora ilikuwa bora kushinda Yanga. Kafungwa na Azam bao ngapi?
Na Azam bao 1.
Maana yake Azam ilikuwa bora kushinda nani? Kwa hiyo ushindani upo.
Kwa ushindani upo dokta.
Ushindani upo. Ushindani upo. Ushindani upo. Yeye ndio timu yake dhaifu. Si unanielewa vizuri ndugu yangu?
Mimi nakuelewa vizuri sana dokta.
Asijifiche kwenye kichaka. Unajua mbaazi zikinyauka huwa zinazingishia jua. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana dokta.
Ye, kwa Said Ramovic kocha wa Yanga anapaswa atoke hadharani atuombe radhi wa Tanzania wote, hasa sisi mashabiki wa mwaka, mashabiki bora wa mwaka 2024.
Ambao ni mashabiki wa Simba.
Yes, ambao mashabiki wa Simba tuliopewa tuzo na CAF, kwa sababu tulipewa tuzo na CAF kwa sababu ya ligi bora, timu bora na mashabiki bora. Leo Almas Kasongo CEO wa bodi ya ligi anafarijika kuona ligi yake inatoa timu imekwenda robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kuna vilabu vingi havijatoa hiyo nani.
Of course.
Leo Almas Kasongo pale CEO wa bodi ya ligi anafurahi kuiona Simba imefika nafasi ya 6 barani Afrika kwenye CAF ranking.
Kama Watanzania pengine jambo la kujivunia sana.
Kabisa kabisa. Sasa leo hii unakuwa na mtu ambaye hajui yote haya, anakuambia ligi ya Tanzania ni dhaifu. Nonsense. Pointless.
TFF walitolee macho.
TFF msilifumbie macho na wala msimfumbie macho huyu kocha wa Yanga. Aadhibishwe, ikiwezekana afungiwe mechi zote au afukuzwe Tanzania. Hapaswi kuishi Tanzania kwa sababu anatudharau.
Yaani Ramovic anatakiwa afukuzwe.
Afukuzwe Tanzania na apigwe faini ya mabilioni ya hela kwa kuidhalilisha ligi ambayo NBC Premier League ambaye ni mdhamini mkuu wa ligi hii ameweka bilioni zaidi ya 25 miaka mitano alia mimi. Yaani NBC Premier League ameweka bilioni, NBC benki ya National Bank of Commerce, benki ya taifa ya NBC ya biashara imeweka bilioni 25 kuidhamini hii ligi. Unaelewa vizuri?
Dokta.
Leo anakuja mtu anataka kuinajisi hii ligi, lakini Azam wameinvest a lot of money, ni zaidi ya mabilioni, bilioni 600 na ushee wamewekeza kwenye hii ligi. Leo kuna mtu anakuambia ligi hii sio bora.
Wanasema Watanzania dokta, wanasema Watanzania huwa hatupendagi kuambiwa ukweli, baadhi ya mashabiki wa soka kwamba Ramovic ameanika ukweli hadharani.
Nonsense, pointless. Huo sio kweli. Huo sio kweli, kwa sababu ukweli gani huu? Said Ramovic anatakiwa afukuzwe Tanzania. Na kabla hajafukuzwa afunguliwe mashtaka pale Kisutu au Mahakama Kuu. Atulipe hela zetu, atuachie kodi zetu hapa, kwa sababu anasema ni ligi dhaifu. Anaishi hapa, anakula bure, analala bure, analipwa mshahara, hewa yetu anavuta, hali ya hewa yetu na vitanda vyetu analalia, na hoteli zetu analalia. Na sisi kodi za Watanzania ndio zinamlipa yeye.
Kodi za Watanzania ndio zinamlipa.
Vilabu vinapata wapi pesa? Vilabu vinalipwa na wadhamini. Vilabu kwa mfano Yanga inalipwa GSM. GSM anafanya biashara, maana yake analipa kodi serikalini. Ile kodi ndio inamlipa mshahara Sead Ramovic. Yeye anakuja sasa anatuambia ligi yetu dhaifu. Umeona wapi?
Baadhi ya makocha ambao wamepita Tanzania, Dr. Ushawahi kusikia kauli ambayo ameiongelea Ramovic?
Huyu kocha anadharau kama look at me.
Look, alivyoita kwamba baadhi ya ni kocha ambaye alikuwa ana ubaguzi.
Kwa huyu kocha hafai, afukuzwe katika taifa letu, hafai kabisa. Na si Yanga wamemtoa kocha wapi? Ndio shida ya kuagiza makocha online. Ukiagiza bidhaa online ndugu yangu,
Young Africans Ramovic wamempata?
online, ukiagiza bidhaa online, unaweza kuagiza namba 10 ukaletewa 46.
Bwana sawa Dokta, tumechagiza kwa ukubwa sana kwa upande wa Ramovic. Nafasi ya Simba kupenya hadi kufika fainali kombe la shirikisho na hatimaye kama wataweza kulileta kombe la Tanzania hapa nyumbani. Zipo katika timu tatu ambazo zipo pale. Huenda Simba atapangiwa na nani? Je, ni ASEC Mimosas ama ni hizo timu nyingine mbili ambazo mojawapo ni kutokea pale Afrika Kusini.
Stellenbosch.
Dokta, Namna timu zilivyo pale, ASEC Mimosas na baina hizo timu kuna ugumu kiasi gani ama kuna urahisi kiasi gani? Kwanza kwa aina hizo timu Simba hapo hivi ambayo itakuwa ni ngumu ama urahisi kwa upande wake?
Sisi hatuna timu nyepesi wala ngumu. Na sisi sio hatujafikia hatua ya kusema tunachagua timu hii au hii. Unajua mwanafunzi, the smartness, the clever student huwa mpangii mwalimu wapi atunge maswali ya mtihani. Yeye huwa hajiandaa na paper akijua kwamba he is good enough kwenye maandalizi yake na kwenye brain yake.
Kesho mtihani.
Kesho ni paper akiingia anapasua mtihani. Lakini mwanafunzi yule ambaye haiko smart ni mwanafunzi ambaye hana uelewa, uwezo wake wa kuelewa, understanding yake iko low, unaelewa, thinking capacity yake iko chini.
Unamaanisha nini?
Ndio yule ambaye anaanza kumpangia mwalimu wapya atoe maswali. Unaelewa vizuri? Yes, mimi maisha yangu toka nasoma, fuatilia story yangu. Mimi sijawahi kumpigia simu mwalimu tunaambia ati toa hapa. Kwa hiyo ukiwa timu bora umejiandaa, huwezi kujipangia tu kama nikutane na Usma, nikutane na RS Berkane au nikutane na ASEC au na nani au Stellenbosch. Yeyote anayekuja, si Simba ni size yetu na sisi tunamudu. Yaani timu yote ambayo Simba atapangiwa kwenye draw, sisi tunaweza kumbiti na tukaenda hatua inayofuata nusu.
ASEC ikaja mara kwa mara Tanzania, pengine
Tena huyo ndo mwepesi kabisa, tushamzoea. Yes, yani yeye mwenyewe huko aliko. Nimewasiliana na jamaa mmoja anaitwa Madrock.
kutokea wapi?
Madrock Bourgeois anatokea Ivory Coast, ni mwandishi wa habari za michezo kutokea Ivory Coast.
Kutokea Ivory Coast. Anasemaje?
Anasema wana Ivory Coast wanaokopa wanaiokopa Simba.
Wana Ivory Coast wanaiogopa
Wanasali na kufunga na kusali na kuomba wasipangwe na Simba Sports Club.
kwamba wasipate Simba.
Wallahi nakwambia.
ASEC yao.
Huyo ni Maverick, nimeongea naye kutoka straight kutoka Ivory Coast, ni mwandishi wa habari kama nyewe wa michezo. Anasema watu wa ASEC wanasema wachezaji wenyewe wanaomba dua, wamekesha na kufunga wasipangwe na Simba Sports Club. Kwa sababu wakipanga safari yao imeishia pale. They know Simba kwa sababu Simba akianzia away, akimaliza kwa Mkapa, shughuli haipo hiyo.
Unasema usalama wenu ni kuongoza kundi, lakini huenda msingeongoza kundi mngekaa nafasi ya pili. Kuna watu kama kina Zamalek, watu wakina Berkane, huenda Simba angepata ugumu sana kwenye hizi timu. Dokta,
Hiyo Zamalek mimi nimetoa mwaka 2003 na ndio source ya kujenga uwanja wa Benjamin Mkapa. Na Mkapa alikubali kuuita Simba Sports Club Stadium, National Stadium. Lakini baadaye kwa sababu ni issue ya kiserikali, washauri wake na baadhi ya mawaziri wakamshauri, mheshimiwa, hapa kuna timu mbili.
Unamaanisha nini dokta kwamba
Kuna Simba hawa wanaume, lakini pia kuna Ngogo wa kijani hawa. Ukisema useme uite Simba Sports National Stadium hapa itatuletea ukakasi. Ndio maana kaita nini?
yani kwamba
National Stadium. Lakini alikuwa na uwezo wa kuita Simba Sports Club National Stadium. Alikuwa ashakubali.
Zamalek mnawaweza?
Tumewatoa mwaka, nakupa historia, wewe ulikuwa hujazaliwa wewe umezaliwa mwaka 2010, wewe ulikuwa bado miaka hiyo. Mimi nimetembea kutoka Tabata kwa mguu mpaka airport kwenda kuipokea Simba mwaka 2003 hiyo, mimi na kakangu Tabata Matumbi mpaka airport kuipokea Simba inatoka Misri kumtoa Mwarabu Zamalek kwenye uwanja wa International Cairo Stadium.
Umetembea kutoka umetembea kutoka wapi?
Mamilioni ya watu wamefurika pale airport Terminal 3. Rais anatua Benjamin Mkapa, anatua pale. Alipotua akamwauliza wasaidizi wake, jamani, mbona kuna watu wengi wamejaa hapa Benjamin hapa nani hapa airport, kuna nini? Unaona nzuri? Wakamwambia, bwana, hawa hawajaja kupokea wewe mheshimiwa, wamekuja kupokea timu yao inatoka kumtoa nini? Kumtoa Mwarabu. Katoka bingwa wa Afrika Zamalek ametolewa na Simba Sports Club. Hiyo kina Matola.
Tuzungumzie current. Sawa dokta, tuzungumzie current.
Sio nzuri.
Berkane na Zamalek huenda ni timu ambazo zikampa ugumu sana Simba kama akifanikiwa kufuzu kuelekea nusu finali.
Berkane
Na Zamalek huenda ni timu ambazo zikampa ugumu sana Simba kama atafuzu kuelekea nusu finali kombe la shirikisho. Kiuhalisia na
zitatupa ugumu upi?
kwenye mashindano ya shirikisho una uwezo wa kupambana na Berkane.
Hapana, hapana kabisa.
Dokta, ubavu, tuzungumzie ubavu wa Simba na Berkane.
Yaani sio tu Zamalek. Wanazungumzia hiyo Berkane timu ya kawaida kaka. Bingwa wa Afrika mara 11 wa CAF Champions League, kikosi chake cha thamani ya bilioni 250. Wana most payable player of the year wa Afrika, Hussein El Shahat. Mimi nimemkalisha Benjamin Mkapa, nimetoa naye draw kwake International Cairo Stadium. Huyo National R. Unazungumzia hiyo Berkane? Kaka vipi? Berkane nimekuja hapa akataka kupigana. Akakaa chini, wakataka kutoka uwanjani, kumbuki? Officials wa CAF wakaenda kuwabembeleza rudi uwanjani. Ukumbuki? Pumzi ya moto. Kila dakika 5 naomba maji ya kunywa. Ukumbuki? Kaka umesahau kaka? Awa. Mtoto wa 2000. Ulikuwa bado uko chuo, ulikuwa bado uko chuo, nakumbuka hapo nimeelewa ulikuwa bado uko chuo.
Dokta, shukrani. Dokta.
Lakini nakukumbusha tufuatilia. Waisha kuja RS Berkane hapa.
Akaomba mpira uishe, wakaingia uwanjani mpaka na refa wao, mpaka na bosi wao akatoka juu kule akaingia uwanjani baada ya kupuzia pumzia moto.
Kuna mchambuzi alisema kwamba Simba ni underdog kwenye hizo timu.
Zipi yani?
Yaani Berkane na Zamalek, yani Simba anaingia kama underdog kwenye mashindano ya kimataifa.
Berkane ya ngapi Afrika? Kwa CAF ranking.
Of course haipo hata kwenye top 10.
Twende kwa ushahidi. Sasa una kama haipo unasemaje ni underdog? Simba ni underdog. Eh?
Historia za hiyo mashindano kwamba ni mzoefu.
Sio historia, hali kama Berkane hayupo kwenye top 10 best clubs in Africa currently, kama hayupo kwa nini unamweka hapo?
Dokta.
Timu ya kwanza Afrika, nakumbusha wewe na wenzako sasa, ili mkikaa vijiweni huko mnawaambia watu ambao hawajui mpira. Unajua sio kila mchambuzi anajua mpira. Wachambuzi wengine hawajui mpira, ni njaa tu zimepewa kwenye media. Sio nzuri? Na kufundisha sasa na kuelekeza wewe na watu wengine. Current rank iliyotoka kwa CAF ni hii hapa. Inazungumzia timu ya kwanza ni Ahly National ya kutoka Misri na point 73. Ya pili ni Esperance Sportive de Tunis ya nchini wapi? Tunisia, ina alama 57. Ya tatu ni Mamelodi Sundowns ambayo inatoka South Africa na alama ngapi? 52. Ya nne ni Zamalek ina alama ngapi? 42. Ya tano ni Wydad Athletic Club 39, inatoka wapi? Inatoka Morocco. Lakini ya sita ni Simba Sports Club ina alama 38, Tanzania, inatoka Tanzania. Ya saba ni RS Berkane, nimeshinda. Kwa hiyo Berkane unasema ni giant, iko nyuma yangu.
Berkane.
Mimi ndio giant wa Berkane. Berkane ni underdog kwangu. Umekubali au hujakubali? Tuendelee. Twende. Ya nane ni USM Alger, USM Alger point 37. Ya tisa CR Belouizdad point 36 na ya 10 ni Al Hilal Omdurman 34. Kwa Al Hilal Omdurman kibonde kwa Simba, na ni underdog kwa Simba. CR Belouizdad kibonde kwa Simba, ni underdog kwa Simba. USM Alger kibonde kwa Simba na ni underdog kwa Simba. RS Berkane kibonde kwa Simba na ni underdog kwa Simba. AS Mimosa ni kibonde kwa Simba na ni underdog. Katika timu zote ambazo zimequalify kwenye hizo timu 8 za kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kwenye hatua ya robo finali, timu pekee inamshinda Simba ni Zamalek peke yake.
Dokta, tumezungumza mengi sana ya kimichezo ndugu yangu. Mjadala ni mkubwa sana ukizungumzia timu ambazo zina mafanikio ni RS Berkane pamoja na Zamalek, USM Alger pia ni timu ambazo zina mafanikio sana kushindana na Simba ambaye mwisho wa siku ni timu ambayo imekuwa inaishia robo finali, lakini ukiwazungumzia kama Berkane ni mabingwa, lakini pia Zamalek ni mabingwa. Hata USM Alger alichukua kombe mbele ya wananchi Young Africans. Mambo ni mengi sana tukuja kuyamalizia Dokta. Next time. Shukrani sana.
Kila la heri ndugu yangu.